Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili, karibu kwenye mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuandalia kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Moja kati ya taarifa ambayo utapata nafasi ya kusikiliza leo ni kuhusiana na Morocco kuungana na Uhispania na Ureno katika jitihada za kuandaa kombe la dunia la mwaka 2030, huku Benki Kuu ya Nigeria yaongeza muda wa kutumika kwa noti za zamani mpaka Disemba mwaka huu. Na kutokea nchini Malawi, moja kati ya taarifa ambayo inasikitisha sana ni kuhusiana na kimbunga Freddy, mpaka sasa kimefanikiwa kuua zaidi ya watu 200. Na taarifa ya mwisho ambayo utapata nafasi ya kusikiliza leo na itafunga kurasa leo kupitia kwetu DW24 Swahili ni kutokea nchini Pakistani, polisi wadaiwa kuwazuia wanahabari kupata taarifa mbalimbali. Naam, karibu kwenye mjumuiko wa taarifa yetu ya kwanza inasema Morocco ipo tayari kuungana na Uhispania na Ureno katika jitihada za kuandaa kombe la dunia kwa mwaka 2030. Tangazo hilo ambalo litazua shaka zaidi juu ya ushiriki wa Ukraine katika zabuni hiyo lilitolewa kupitia taarifa iliyotiwa saini na Mfalme Mohamed wa sita na kusomwa katika mkutano wa shirikisho la soka barani Afrika. Ufalme wa Morocco umeamua pamoja na Uhispania na Ureno kuwasilisha ombi pamoja na kuandaa kombe la dunia kwa mwaka huo, lilisema taarifa hiyo. Zabuni hii ya pamoja ambayo haijawahi kutokea katika historia ya soka italeta pamoja Afrika na Ulaya, kaskazini na kusini mwa Mediterania na ulimwengu wa Kiarabu, bara la Afrika, Euro Mediterranean. Pia italeta yaliyo bora zaidi kwetu sote. Kwa kweli ni mchanganyiko wa fikra, ubunifu, uzoefu na mbinu. Morocco iliamua kushiriki katika shindano la hilo zaidi ya miaka 4 iliyopita mara tu baada ya kupoteza kura ya mashindano ya mwaka 2026. Ilikuwa katika mazungumzo na mataifa ya peninsula ya Liberia na muda, lakini haikuwahi kujumuishwa rasmi katika zabuni hiyo. Na Benki Kuu ya Nigeria imeongeza muda wa kutumika kwa noti za zamani baada ya hatua ya kutumia noti mpya kusababisha uhaba wa fedha na kulazimisha baadhi ya biashara kufungwa na kuwafanya mamilionea ya watu nchini humo kutoweza kutoa fedha kutoka benki. Kwa mujibu wa shirika la habari la AP, tangazo hilo imetolewa Jumatatu likiruhusu noti za zamani naira 200, 500 na 1000 kuendelea kutumika mpaka Disemba 31. Msemaji wa Benki Kuu Isa Abdulrahmani amesema kwamba hatua hiyo ilikusudiwa kufuata agizo la mahakama ya juu iliyoamuru kwamba uzinduzi wa programu hiyo ulikuwa kinyume cha sheria. Jumanne, noti mpya za zamani zilikuwa bado hazijapatikani kwa maelfu ya wateja waliokuwa wamepanga foleni nje ya benki kwenye mji mkuu wa Abuja. Nigeria imeshuhudia uhaba wa fedha kutokana na uchapishaji mdogo wa noti mpya zilizokuwa zitumike. Wachambuzi walilaumu serikali kwa kuzindua sera hiyo kwenye taifa hilo lenye uchumi mkubwa zaidi barani Afrika, ambapo mfumo wa malipo kidijitali haujafikia viwango vya kutegemewa. Kulingana na Benki ya Dunia, ni asilimia 45 tu peke yake ya watu wanaomiliki akaunti za benki. Kituo cha kuimarisha biashara binafsi chenye makao yake mjini Lagos kimesema kwamba uchumi wa Nigeria umepoteza takriban naira trilioni 20 ambazo ni sawa na dola bilioni 43 za Kimarekani. Kituo hicho kimeongezea kusema kwamba uhaba wa sarafu umeathiri biashara na watu binafsi kwenye taifa hilo ambalo asilimia 63 ya watu ni maskini huku 33 wakiwa hawana ajira kabisa. Na kutokea Malawi, idadi ya vifo vilivyotokana na kimbunga Freddy nchini humo na Msumbiji kimeongezeka kuvuka watu kufikia 200 baada ya dhoruba hilo iliyovunja rekodi na kusababisha mafuriko na maporomoko ya ardhi wakati ilipopiga mara mbili huko Afrika katika kipindi cha wiki tatu. Wafanyakazi wa uokoaji walionya kwamba huenda wakawepo waathirika zaidi wakati wakiendelea na msako katika vitongoji vilivyoharibiwa na kuwatafuta manusura hata pale wanatumaini yanapopungua. Dhoruba kali imelikumba tena eneo hilo la kusini mwa mashariki mwa Afrika mwishoni mwa wiki, ikiwa ni mara yake ya pili kupiga tangu mwishoni mwa mwezi Februari baada ya kutokea Australia na kuvuka bahari ya Hindi. Serikali ya Malawi ilisema takriban watu 190 wamefariki na wengine 584 wa kujeruhiwa, wakati watu 37 hawajulikani walipo. Wakati huo huo, mamlaka nchini jirani ya Msumbiji iliripoti vifo vya watu 20 na majeruhi 24. Watu wengi wameangamia katika maporomoko na matope Yaliyosomba nyumba mjini Blantyre, mji mkuu wa kibiashara nchini Malawi. Kote nchini humo takriban watu 59,000 wameathiriwa na zaidi ya 19,000 wamekoseshwa makazi, huku wengine wao kwa sasa wanajihifadhi kwenye shule na makanisa. Freddy bado inasababisha mvua na upepo katika maeneo hayo ya kusini mwa Malawi siku ya Jumanne, lakini hali inatarajiwa kuwa shwari kuanzia Jumatano ya leo jioni, kulingana na kitengo cha huduma za hali ya hewa nchini humo. Huko Chilombwe, kitongoji kidogo nje ya Blantyre, waathirika walipigwa na butwaa wakiangalia nyumba na majengo mengine yaliyobomolewa kuwa tambarare, wakati huu mvua ikiendelea kunyesha. Na taarifa ya mwisho ambayo inafunga kurasa kwetu leo inasema jeshi la polisi nchini Pakistani limewashinda waandishi wa habari katika ombi lao la kutaka kusaidiwa na kusajiliwa kwa ripoti tofauti ya kwanza ya habari dhidi ya polisi kwa kuwashikilia waandishi wa habari nje ya mahakama kuu ya Islamabad Februari 28 mwaka huu. Mahakama ya wilaya katika mji mkuu wa nchi hiyo Jumamosi iliyopita iliamuru kurekodi taarifa ya vyombo vya habari katika kesi ya ugaidi kuhusu tukio hilo. Geo News ilitoa taarifa hiyo. Polisi waliozuia waandishi wa habari wakati mwenyekiti wa Pakistani Tehreek Imran Khan alipofikishwa mbele ya mahakama ya Islamabad katika kesi nyingi zinazomkabili zikiwemo za jaribio la mauaji, ufadhili uliopigwa marufuku. Na huo ndio mwisho wa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuandalia kwetu hapa kwetu. Tembelea tovuti yetu ya www.dw24news.com kwa taarifa zaidi, lakini unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kama DW24 Swahili.